Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho huko mitandaoni bwana watu wamekuwa wakimuandama Diamond Platnumz baada ya wa Nigeria kuandamana kuhusu Diamond Platnumz bwana kukopi wasanii wa Nigeria kwenye nyimbo zake na nini. Sasa hapa Bongo napo pia bwana watu wamemwandama tena Diamond kwamba anakopi mpaka video vision zile visual za kwenye video. Kwa mfano sio tu, na hii sio tu kwamba Diamond anakopi tu yeye peke yake, hapana, mpaka wasanii ambao wako katika lebo yake ya WCB na waliokuwepo ambao walikuwepo katika lebo ya WCB kama vile Rayvanny, wote walikuwa wanapita na mfumo huo huo wa kukopi na kupesti idea za kwenye music video. Katika video iliyopita ambayo nilikuelezea kuhusiana na jinsi wa Nigeria walivyomind na kumtukana na kuandamana kuhusiana na issue ya Diamond kukopi melody pamoja na beat za wasanii wao. Sasa huku Bongo napo pia watu wameanza kumwashia moto Diamond kuhusiana na issue ya kukopi video. Sasa hapa bwana wamelinganisha video kama vile ya Harmonize. Kuna video ambayo Harmonize alishoot Zanzibar. Inafanana kabisa na video ambayo pia Diamond naye pia alishoot. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize alikifanya Diamond naye pia amefanya hivyo hivyo katika video yake. Hapa nazungumzia video mbili hizi ambazo ni video ambazo zimetrend sana, zinajulikana vizuri tu. Kama vile ngoma ya Diamond Platnumz bwana hii ambayo amemkopi Harmonize. Harmonize yeye ni nyimbo ya All Night, kama unaikumbuka ile ngoma ambayo alifanyaga collab na Angela, inaitwa All Night. Sasa ukitazama ile nyimbo ya All Night ambayo alifanya na Angela, Harmonize alifanya na Angela, ukija ukitazama na nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Naanzaje, basi utagundua kabisa kwamba hizi video zote zimeshutiwa Zanzibar na video zote zinaonekana kwamba zinafanana fanana. Harmonize anaendesha pikipiki, Diamond naye pia akaendesha pikipiki, lakini pia vile vile kuna shot ambayo Harmonize anaimba akiwa ana maua maua nyuma na kwenye mic maua maua yamefungwa. The same thing applies pia katika ngoma ya Diamond Platnumz, napo pia iko hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni copy and paste. Kwa hiyo copy and paste za Diamond sio tu kwenye melody kutoka kwa Nigeria na nyimbo zao na mabiti na nini, hata kwenye video. Lakini pia vile vile kuna ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amecopy and paste wimbo wa Flame, New Flame, kama unaujua ni wimbo wa Usher Raymond, Rick Ross pamoja na Chris Brown. Ile video ukiitazama, basi ukitazama pia na nyimbo ya Mr Flavour na Diamond Platnumz utaona kabisa kwamba na zenyewe nazo pia zinafanana. Yani hiyo pia ni copy and paste katika video nyingine tena. Lakini pia vile vile kuna nyimbo ya Cheche. Bwana, hii ni nyimbo ya Diamond Platnumz na Zuchu. Katika kuna sehemu hivi wanacheza wakiwa wamevaa suti na nini, kama wanacheza kama salsa hivi au charanga ile. Ni nyimbo ya Usher Raymond pia. Ukiangalia video zinafanana kabisa. Video ya Cheche imetoka mwaka 2021, video ya Usher imetoka mwaka 2011. Kwa hiyo it means kwamba Diamond amecopy hiyo idea. The same thing applies pia katika nyimbo ya Yatapita, na hapo pia katika ile video ya wimbo wa Yatapita wa Diamond Platnumz wamekopi idea ya movie inaitwa Bandit. Kama umeangalia movie ya Bandit na ile idea ya wimbo wa Yatapita imefanana kila kitu mpaka nguo. Umeona bwana yule jamaa anavyowaza kwenda kuiba kwenye gari lile la kubebea fedha za ATM na nini. The same thing applies pia, tumeiona hiyo idea pia katika wimbo wa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku anapigwa risasi alafu wanakuja kushtuka kama vile ni fikra anagaili ya. So ni kitu ambacho pia kimekopiwa na kupaste. Lakini pia vile vile kuna ngoma ya Nyegezi kama unaikumbuka Diamond Platnumz na Rayvanny imekopi pia, ile pia ni copy and paste ya video ya jamaa anaitwa Babu G Kisii, huko ni musician kutoka Kenya, na yenyewe pia nao pia ile ni copy and paste. Lakini pia vile vile kuna ngoma nyingine ya Diamond Platnumz ile ya ambayo alienda kushutia Italy kama sikosei, imekopiwa na kupestiwa kabisa. Ile ni idea ambayo ya yule dada anakimbia na kigauni chekundu na nini anaenda kumkumbatia Diamond, ni idea ya copy and paste kutoka kwa nyimbo ya Shah Rukh Khan. Umeona bwana, songi fulani hivi la Shah Rukh Khan. Lakini pia vile vile kuna ngoma ya mwaka 2017 ya Pitbull inaitwa Timba. Ni ngoma hiyo, ngoma video yake bwana wamecopy and paste katika video ya Diamond Platnumz ile ile ya Naanzaje ambayo imetoka 2021. Yani wamecopy and paste kila kitu. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana kiukweli wamekuja kuvizagamua au kuviweka wazi sasa hivi bayana kwamba Diamond bwana, hii michongo ya kukopi imeanza long time ago. Umeona bwana. Lakini pia sio hivyo tu, pia vile vile wasanii wengine ambao wako WCB pale na wenyewe pia wamekuwa wana copy and paste. Kuna nyimbo fulani hivi ya Lava Lava ukiitazama kuanzia suti, shot ambazo zimepigwa slow motion zimefanana kabisa na nyimbo ya Jidenna Bambi.
Hiyo ni nyimbo ya Lava Lava na yenyewe pia wamecopy and paste, msanii kutoka WCB yuko chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii mambo ya kukopi ipo pale, ni kama vile ni kitu cha kurithi hivi, wote wako hivyo. Lakini pia Mbosso na yeye pia kuna idea fulani hivi ya wimbo na yenyewe pia imekopiwa kutoka kwa nyimbo fulani hivi huko mbele, umeona bwana. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Rayvanny naye pia ameiga Kuch Kuch Hota Hai ile ambayo Sharkana anamtafuta yule Anjeli. Bwana, nyimbo inaitwa nyimbo ya Rayvanny na Zuchu I Miss You imekopiwa bwana, Kuch Kuch Hota Hai full pale kwenye train ambapo Sharkana anamtafuta Anjeli na yeye pia Rayvanny naye pia akawa anamtafuta Zuchu. Kwa hiyo ni copy and paste mpaka Rayvanny naye pia the same thing applies. Huku pia Zuchu naye pia amecopy style za kucheza na mpaka wimbo wenyewe katika video ile Kwikwi amekopi zunguka zunguka kutoka kwenye nyimbo fulani hivi ya dini. Kwa hiyo ni mambo ya kusample mwanzo mwisho. So hii pia ni issue ambayo wabongo pia wameanza sasa kumwandama Diamond pia kuhusiana na hiyo issue ya kukopi kutoka kwenye nyimbo mpaka kwenye video. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya topic ambazo sasa hivi kila unapopita ukimzungumzia Diamond watu moja kwa moja wanaanza kuzungumzia issue ya yeye kukopi na kupesti kwake kwa idea. Yaani jamaa anaonekana sasa hivi kama vile hana jipya ambalo analifikiria, habuni chochote, yeye ni kukopi tu kutoka somewhere somewhere. Kama unakumbuka hata video ya Tetema nayo pia ilikopiwa kutoka kwa msanii anaitwa Tyler the Creator kutoka Marekani. Video zinafanana kabisa. So mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba hii ni michongo mieusi kwa namna moja au nyingine. So watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Ngoja tucheke hapa comment ambazo zimetokea. Kwa mtu anasema bwana, tutafanyaje sasa, ndo Mtanzania mwenzetu huyo, mawazo yake alipoishia. Umeona bwana, huyo anaitwa Zaina D ameandika hivyo. Paul amesema kwamba bwana, hakuna kazi ya kufanya. Jamaa ameamua tu akope, muacheni tu jamani. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, jamani, kwani mmesahau kwamba kawimbo ka Masanja hakuna jipya hapa chini ya jua, yote mnayoyaona yalikuwepo. Cha nini hapa sasa, kwa nini hapa mnashangaa? Umeona bwana, kwa sababu bwana, hapa Tanzania kwa sasa hivi wasanii wana matatizo, na sio tu wasanii, haya matatizo mengine ni ya madirector. Umeona bwana. Kwa hiyo sababu bwana, maana nimecheka mpaka naumwa, sio kwa kukopi huko. Aisee, huyu jamaa kweli kaishiwa. Copy, huyu jamaa ni mtu wa kucopy and paste hadi nukta. Umeona eh? Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tuachieni msanii wetu, tunampenda hivyo hivyo kivyovyote. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli unajipa kazi lakini watu hawana habari. Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Watu wengi sana wamekuja kuzungumzia hiyo issue ya Diamond kukopi, na sio tu Diamond, mpaka wasanii ambao wapo katika lebo yake nao pia idea za video zinakopiwa. Hii ni kufuatia kwa wa Nigeria kumaindi na kuanza kusema kuhusiana na issue ya Diamond kukopi na kupesti kwa melody na beat za wasanii wao. So Mwijaku naye bwana amezungumza ya kwake kuhusiana na michongo hiyo hiyo ya Diamond Platnumz kukopi na kupesti. Huyu hapa Mwijaku.
Nilisema wamekopi. Ongeza sauti mdogo wangu, ongeza sauti, unaongeza wapi? Ongeza. Nilisema Mwambino na mdogo wangu Jux mmekopi nyimbo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.